Kwa neema ya Mungu nimeweza kushinda jaribu.
What keeps somebody in the faith
Kinachofanya mtu abaki katika imani
is the person's ability to overcome temptation by the grace of God.
ni uwezo wa yule mtu kushinda majaribu kwa neema ya Mungu.
And what will take you to heaven
Na nini kitakubeba kuzimu?
is that you are able to overcome temptation.
Ni kwamba hukuweza kushinda majaribu.
As we heard the word of God about the rapture,
Tuliposikia neno la Bwana kuhusu unyakuo, tuliomba, tulilia,
we pray, we cry, we pray with the whole of our hearts.
tumeomba na roho zetu zote,
And God has answered our prayers.
na Mungu amejibu maombi yetu.
Our names are in the book of life.
Majina yetu yako katika kitabu cha uzima, sababu ni Mungu mwema.
Because He is a merciful God. He promised He will forgive when we repent.
Aliahidi kwamba atasamehe tukiomba toba.
He promised He will grant unto us righteousness for those who hunger and seek after righteousness.
Yeye aliahidi kwa wale watakao utafuta utakatifu atawapa utakatifu.
I want to announce to you that Satan is waiting by the door there.
Na nataka nikuambie ya kwamba kwanza sasa shetani amekuwa kule nyuma ya mlango.
The enemy is waiting for you at the gate of the church.
Shetani anakusubiria pale nje ya geti.
The enemy is waiting for you at their place of work.
Shetani anakusubiria kule kazini.
The devil is waiting for you at home
Anakusubiria nyumbani
to tempt you
ili akujaribu, ili kwamba uanguke katika dhambi.
so that you fall into sin. And as soon as you fall into sin, immediately your name is out of the book of life.
Na utakapoanguka katika dhambi, na hapo hivyo jina lako linafutwa katika kitabu cha uzima.
And if the rapture happens and you are at a falling state, you go to hell.
Na unyakuo ukitokea na uko katika hali ya maanguko, hutoenda.
Or if death catches up with you at a falling state,
Na huo unyakuo ukija na uko katika hali ya kuanguka,
you open your eyes in hell.
utafungua macho yako huko kuzimu.
That's why I want to talk about overcoming temptation.
Hiyo ndio maana nataka niongee kuhusu leo kushinda majaribu.
What will maintain your name in the book of life is your ability through the grace of God to overcome temptation.
Kitakachofanya jina lako lidumu katika kitabu cha uzima ni nguvu zako, uweza wako wa kushinda majaribu.
What will make you to eventually make it to heaven is you being able to overcome temptation.
Kitakachofanya uende mbinguni ni wewe kuwa na nguvu na mamlaka ya kushinda majaribu.
Those who are in heaven now went to heaven because they overcame temptation.
Wale walio mbinguni sasa walienda mbinguni kwa sababu walishinda majaribu.
And those who are roasting in hellfire are there in hellfire because they did not overcome temptation.
Na walio kuzimu leo katika moto ule wako pale kwa sababu walishindwa kushinda majaribu.
Let's look at James chapter 1.
Tuone katika kitabu cha James sura yake ya kwanza.
I read from verse 12. James chapter 1 from verse 12. I'll read from verse 12 to 16.
Nitasoma 12 hadi 16.
James chapter 1 from verse 12 to 16.
James,
Blessed is the man that endureth temptation. For when he is tried, he shall receive the crown of life, which the Lord hath promised to them that love him. Let no man say when he is tempted, I am tempted of God. For God cannot be tempted with evil, neither tempteth he any man. But every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed. Then when lust hath conceived, it bringeth forth sin. And sin, when it is finished, bringeth forth death. Do not err, my beloved brethren.
kwamba abarikiwe mtu yule ambaye ameshinda dhambi. Pastor uko hapa?
12 to 16.
Yakobo sura ya kwanza kuanza 12. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukabiliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Amen.
What is temptation?
Jaribu ni nini?
What is temptation?
Jaribu ni nini?
Temptation is a suggestion to commit sin,
Jaribu ni mtu kuwa katika hali ya kufanya dhambi
an enticement to do evil,
na kuwa na nia ya kutenda mabaya, maovu,
a pull, an encouragement to do something that God hates.
Kuvutiwa na kupata nguvu za kufanya kitu ambacho Mungu anachukia.
So temptation is an enticement, an inducement, a suggestion to commit sin.
Kwa hiyo jaribu ni mvuto fulani au ni hali fulani ya kutamani kufanya dhambi.
These temptations can be internal from within you or can be external from somebody else.
Hizi jaribu zinaweza zikawa za ndani yako mwenyewe unajijaribia au kutoka kwa mtu mwingine.
Your body can tempt you to commit sin,
Mwili wako unaweza ukakujaribu ili ufanye dhambi,
or somebody else can tempt you to commit sin.
au mtu mwingine anaweza akakujaribia ili ufanye dhambi.
It is important to know that temptation itself is not a sin.
Kwa hiyo ni muhimu kuelewa pia ya kwamba jaribu sio dhambi, lakini na kuvuta kufanya dhambi.
If I'm working in a bank
Kwa mfano, kama natembea katika benki
and there's plenty money, I'm counting and depositing the money of bankers, people who come to bank rather, to save.
na kuona pesa nyingi ziko kwenye benki, zingine ziko hapo zina nani, na mimi ni sina hela, sina pesa yoyote,
And I'm broke. I don't have money. Maybe I don't have transportation.
huenda sina hata pesa nauli ya kusafiri,
And somebody bring 10 million Tanzanian shilling to save.
na mtu fulani analeta milioni 10 ya shilingi ili tumwekee benki,
And he fills the bank teller
na anajaza ile hundi
and wrote 10 million shillings.
na inaandikwa kule milioni 10,000.
While counting as a banker,
Na ninahesabu mimi kama mfanyakazi wa benki,
I discovered that it was 10 million 10,000 shillings.
na ninagundua baada ya kuhesabu kwamba ile si milioni 10 tu, lakini ilikuwa milioni 10, 11 wewe.
The person made a mistake and added 10,000 shillings without knowing.
So yule mtu alifanya makosa akaongeza pesa zingine bila yeye kujua.
And you left the house, no food at home.
Na wewe nyumbani uliacha hakuna chakula,
You did not have transport.
huna hata nauli ya kurudi,
The last card in your hand is 500 shillings.
na ulichoguza za mwisho ilikuwa 5,000,
And that's the transport that will take you home.
na hiyo ndiyo nauli ya kukurudisha nyumbani.
This is 10,000 shillings.
Na hapa sasa una 10,000, yule mtu hayupo, amesharudi,
The person is not aware. He has written 10 million shillings.
wameandika milioni 10.
Something will whisper in your heart.
Kuna kitu lazima kitaruka katika moyo wako,
Take that 10,000 shilling and put it in your pocket.
ikishakwambia chukua hizo pesa ziweke kwenye mfuko wako.
You don't have money.
Huna hela, hauna chakula nyumbani, haujalipia watoto wako shule.
There's no food at home. You have not paid your children's school fees. That is temptation.
Eti hiyo ndiyo jaribu, hiyo sio dhambi.
It is not a sin. But when you agree
Lakini utakapokubali
and take the 10,000 shillings and put it in your pocket and go home and enjoy the money,
na kuchukua zile 10,000 na kuziweka katika mfuko wako na kwenda nyumbani na kufurahi na pesa, hapo sasa umefanya jaribu, umefanya dhambi.
you have sinned. That temptation was from within your heart.
Hiyo ile jaribu lilikuwa ndani yako.
The object of temptation, which is the money, was there.
Lengo la ile jaribu ilikuwa ni pesa, ndo zile zilikuwa hapo,
The suggestion to take that money and divert it to your pocket came from your heart.
na nia au ya kuchukua zile pesa na kuziweka mfukoni mwako ilikuja katika moyo wako.
Or you are two of you, two bankers.
Aidha, mna wafanyakazi wawili kwenye benki, wakati mnahesabu
As you were counting, you discover there's 10,000 extra.
mnagundua kwamba kuna 10,000 za ziada,
And you are not too sure, you felt you didn't count very well.
na huenda tuhesabu tena, maybe tulihesabu vibaya.
You call your colleague, can you help me count?
Unaita mwenzako, nisaidie kuhesabu.
He count and discover there's 10,000 extra.
Mnahesabu tena, mnakuta kuna 10,000 za ziada, na unaita mwenzako, unahesabu tena, mnakuta kuna extra ya 10,000, lakini huyu mtu ameandika milioni 10,
And you call the third colleague. He counted and there's 10,000 extra. And the person has written 10 million shillings. Then one of them suggests,
lakini mmoja miongoni mwenu huenda akaleta wazo,
let's take this 10,000 shillings and share it among us.
wacha tuchukue 10,000 na tugawe tu.
The person doesn't know.
Ule mtu hajui, kama mtu atakayetushika.
Nobody will catch us. That is temptation.
Hiyo ndio jaribu.
But this time the temptation is coming from somebody suggesting to you to sin.
Lakini sasa kwa hatua hii jaribu inatoka kwa mtu mwingine ambaye anakupa wazo la kufanya dhambi.
Temptation can be external or internal.
Kwa hiyo jaribu linaweza likawe la ndani au la nje.
Nobody is above temptation.
Hakuna mtu ambaye atakwepa jaribu.
Jesus Christ, our Savior, was tempted.
Yesu Kristo Mwokozi wetu mwenyewe alijaribiwa.
Let's see that in Hebrews chapter 4, verse 15.
Unaweza kuona hiyo katika Waebrania 4:15.
Hebrews chapter 4, I read verse 16.
Waebrania 16.
Verse 15 rather. Hebrews chapter 4 verse 15, 1-5.
Waibrania 4:15.
For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted, like as we are, yet without sin.
Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhalimu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi.
Jesus Christ was tempted in all points as we are, yet he did not sin.
Yesu alijaribiwa sawasawa na sisi, lakini hakufanya dhambi.
Temptation, nobody is above temptation.
Jaribu, hakuna uwezaje kukwepa jaribu.
Pastor is tempted.
Wachungaji wanajaribiwa,
Members are tempted.
wanamemba wanajaribiwa,
General overseers are tempted.
wasimamizi wakuu wanajaribiwa.
The difference is one.
Tofauti ni moja,
Some fall into the temptation and sin,
wamoja wanaanguka katika majaribu na kufanya dhambi, na wengine wanashinda
and some overcome because of the grace of God.
sababu ya neema ya Mungu.
May we overcome in Jesus' name.
Na tushinde sote kwa jina la Yesu.
Let's look at 3 points briefly and we'll pray.
Hebu tuone pointi tatu haraka haraka, alafu tutaomba.
We are going to look at common temptations in our daily Christian lives.
Kwanza tutaona majaribu ya kila siku katika maisha yetu ya Ukristo.
And we are going to look at point number 2, consequences of yielding to temptations.
Na pointi ya pili, madhara ya mtu kuanguka katika jaribu.
Point number 3, we are going to look at conquering temptations.
Na pointi namba 3 tutaona kuhusu kushinda jaribu.
Overcoming temptation.
Kushinda jaribu.
Point number 1,
Pointi ya kwanza,
common temptations in our daily Christian lives.
majaribu ya kila siku katika maisha yetu ya Ukristo.
It is of utmost importance to know that the devil uses our weakest points to tempt us daily.
Ni muhimu kujua ya kwamba shetani ibilisi anatumia udhaifu wetu ili kutujaribu kila siku.
I told you everybody is tempted.
Na nimewaambia kila mtu anajaribu.
And this temptation will face them daily.
Na haya majaribu ni kila siku.
I will be practical as much as possible so that we really understand.
Nitajaribu kulieleza kwa namna fulani ya kipekee ili kwamba tupate sote kuelewa.
And the things we shall be studying, I believe you will experience, you will agree with me that actually they are true. You experience them daily.
Na mambo tutakayoyasoma, tutakayoyaona, utakubaliana na mimi kwamba kweli kila mtu ana experience mambo hayo kila siku.
But the strategy the devil uses,
Ila mbinu ambayo anatumia ibilisi ni kama hii.
he uses our weakest points.
Anatumia udhaifu wetu.
What is temptation to me may not be a temptation to you.
Kwa hiyo jaribu langu si sawa sawa na jaribu lako.
What is a temptation to you may not be a temptation to me.
Na kile ambacho chaweza kuwa jaribu kwako kinaweza kisiwe jaribu kwako.
But the summary is that it is all temptation.
Lakini kwa umoja zote zinaitwa jaribu.
So what are these temptations that we face daily?
Hizi jaribu za kila siku ni nini?
The list is inexhaustive.
Yes.
We cannot finish the list.
Orodha ni kubwa, ni ndefu, hatuwezi kuimaliza.
But I just listed 7 points that I feel they are common to all of us.
Lakini naweka hapa pointi 7 ambazo nafikiri ni common kwetu sisi sote.
If the temptation you experience are not among these 7 points, that does not mean that it is not temptation.
Ikiwa jaribu unalolipata sio miongoni mwa hizi pointi 7, maana yake hilo sio jaribu.
If I ask every one of us to stand up and tell me the area you are tempted, I believe you have something to say.
Nikiambia kila mmoja wetu hapa asimame na atuambie katika eneo gani huwa anajaribiwa, nafikiri kila mtu atakuwa na la kuongea.
And don't forget, this temptation can take place anywhere.
Na kumbuka, jaribu linaweza likatokee popote.
There is no environment that is immune to temptation.
Hakuna mahali ambapo jaribu haliwezi kukutokea.
There is no spiritual environment that is so holy that temptation cannot come there.
Hakuna eneo eti hili ni takatifu sana jaribu haliwezi likanifikia nikiwa hapa.
We were discussing yesterday, and one of the ministers that came with us said something that I was thinking about it.
Tulikuwa tunazungumza jana na mmoja wa wahudumu akasema kitu ambacho nililala ninawaza.
Now, where did sin originate from?
Kwa mujibu wa pale ambapo yeye anatoka.
Sin originated from the holy heaven.
Eti kwamba dhambi chanzo chake au mwanzo wake ni mbinguni.
Devil sinned in heaven and was cast down to the earth.
Shetani alianza kufanya dhambi kwanza mbinguni ndipo akafukuzwa.
So don't think when you run to the Church, you have run away from temptation. The church is holy.
Kwa hiyo usifikiri kwamba ukija kanisani maana yake umekimbia jaribu, kanisa liko takatifu. Yes.
Temptation can be here in the church.
Jaribu laweza likawa hata hapa hapa kanisani.
I had a roommate in the university.
Nilisikia habari huko kwenye shule university.
He went to church on a Sunday morning and was seated.
Walienda kanisani Jumapili,
So as soon as one lady came and sat in his front, he stood up and left.
wakati binti fulani alipokuja akakaa mbele yake akasimama akaondoka.
Because the dressing of the lady exposed her underwear, and he was tempted. How can I be tempted in the church? I came to serve God. He stood up and went outside.
Alitoka nje kwa sababu aliona binti anavaa vibaya, mambo yake yanaonyesha nguo zake za ndani. Sasa akasema nisijaribiwe kanisani, akaenda.
In the church where the presence of God is, temptation can be there.
Kwa hiyo katika kanisa ambapo kuna uwepo wa Mungu, majaribu yako.
So what are these common areas of temptation?
Sasa hizi eneo za majaribu ni eneo gani?
Number one, immorality.
Kwanza, immorality.
Sexual sins.
Dhambi za ngono.
When we say immorality, what do we mean?
Tukisema maisha machafu maana yake nini?
Sexual sins.
Maana yake dhambi zinazoambatana na masuala ya ngono.
This includes lust,
Hii inachangia tamaa,
flirting,
tamaa ya kimwili,
being so loose with the opposite sex,
yaani kubebwa sana na mtu wa sex nyingine, wa gender nyingine,
using foul language when you discuss with the opposite sex, you are flirting,
au kutumia lugha fulani za kimapenzi wakati unazungumza na mtu wa gender, au kujifanyia kama vile kifamilia fulani na mtu wa gender nyingine,
creating undue familiarity with the opposite sex, undue closeness with the opposite sex.
au kujaribu kujifanya kuwa karibu sana,
We have brothers who cannot talk to a sister without touching the sister.
au kuwa na wandugu ambao hawezi wakazungumza na dada bila kumgusa huyo dada.
They want to talk to the sister, they will touch on the shoulder. How are you? How was your day? And how are you today? How is your house? And they will be touching, tapping the sister at the back.
Na kuna wandugu hivyo, kati kuongea na dada lazima amguse kwenye mabega, amuulize ukoje, habari zako siku nyingi, na anamgusa mgusa kwenye mabega.
You say, oh, it's my daughter.
Wanasema huyu ni binti wangu.
I'm old enough to be his father, to be her father, but you are not the father.
Mimi niko mtakatifu sana. Mimi ni baba yake, ni baba yake.
She's a grown-up girl, fully matured.
Huyu ni mtoto wangu kabisa.
You are flirting with her.
Huku najaribu kuzoeana na yeye.
It involves pornography,
Hii inachangia masuala ya pornography,
masturbation,
masturbation, uzinzi,
fornication, adultery,
uasherati,
virtual sex.
dhambi zinazohusiana na ngono.
The world has become so advanced that people have sex over the phone. Somebody is in Nigeria, the other one is in Tanzania, and they're having sex. Visual sex.
Na siku hizi kumekuwa hata mambo ya ajabu, watu wanaweza wakafanya sex na wako mmoja Nigeria, mwingine Tanzania kupitia simu.
When you share nude photos,
Kwa nini wanagawa hizo picha?
you video yourself having bath and send it to your boyfriend in the US.
Unaenda kwenye bafu kukoga, unajishika picha, unamtumia mpenzi wako kwenye kuwa Marekani.
These are all immoral things.
Hayo yote ni mambo machafu.
I want to talk a bit more on these immoral temptations,
Nataka niongee kidogo kuhusu hizi jaribu za kingono.
because it is one of the most dangerous temptations.
Ni moja miongoni mwa majaribu mabaya.
We have people who are in hell only because of immorality.
Tuko na watu ambao wako kuzimu leo kwa sababu tu ya maisha haya machafu.
Money was not their problem.
Pesa haikuwa shida yao.
Give them 10 billion Tanzanian shillings, they will keep it for 1 month, they will hand it over to you one time, they won't touch, because money is not their temptation.
Utampatia hata bilioni sijui ngapi za shilingi, atazichunga na mwisho atakupa bila shida. Ina maana kuna watu pesa haikuwa kwao tatizo.
They speak the truth, they don't tell lies.
Wanaongea ukweli maisha yao yote.
They live a holy life.
Wanaishi maisha ya utakatifu.
But immorality, they are in hell now because of immorality.
Lakini ngono, maisha machafu ya kingono, leo wako kuzimu.
Our leader that just spoke to us just gave us the testimony of one of them.
Na kiongozi wetu ambaye ametoka kutuhubiria sasa hivi alitupa shuhuda ya moja ya watu
That man in the morning, his name was in the book of life.
kwamba huyo mtu ambaye ameongea jina lake lilikuwa limeandikwa katika kitabu,
Oh, he prayed for the journey and he went to travel.
lakini akaplani safari akasafiri,
As he boarded the vehicle, the seat neighbor, the seat mate was a lady.
na alipokuwa ndani ya gari jirani yake kwenye kiti alikuwa mwanamke.
I was not there, but I want to believe the lady was carelessly dressed.
Lakini sikuwa pale, lakini ninavyofikiria yule binti atakuwa alikuwa anavaa vibaya tu.
And at that point, the grace of God was sufficient for him.
Na kwa wakati ule neema ya Mungu ilikuwa tosha kwake.
He did not give detail of the testimony, but I've listened to it and I've listened to the details.
Hakutoa maelezo mengi, lakini najaribu kuwapa maoni yangu sababu nimeisikia mara nyingi.
And the lady seduced him.
Na yule binti akamseduce yule baba, akajaribiwa na akaanguka.
He was tempted. Amen. Our brother, the usher, please move around. Some people are sleeping. We are talking about something very important. You cannot sleep.
Asha, tafadhali mtembee tembee, kuna watu wanasinzia.
Just tap. Anybody sleeping, tap the person. Amen. I believe this has woken you out of sleep.
Amen. Nafikiri sauti itakutoa kwenye usingizi.
So the brother was tempted. Holy brother was tempted.
Kwa hiyo huyu bwana alijaribiwa, mtakatifu akajaribiwa.
At that point, it wasn't a sin. He has not sinned.
Kwa hadi hatua hii alipojaribiwa alikuwa hajafanya dhambi pale,
But his body yielded.
lakini mwili wake ukamkosesha adabu.
I believe as they sat together, currents began to flow.
Na fikiri pale walipokuwa tu pamoja, mambo yakaanza kuanguka hapo.
The sister was being asked, how did you fall into? But I think was discussing with my wife and said that when they were in courtship, my body was doing bling, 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 and before I know, we did it.
Na wenda mke wake alimuuliza ulianguka angukaje? Wenda atamwambia tulikuwa pamoja na huyu binti na nikasikia mwili unaanza waka, mwili unafanya ngling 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 ngling, na mwisho wake tukaanguka.
I believe at that point, something was doing bling, bling, bling in the heart of that brother, in the body.
Nafikiri wakati mwili wake ule jamaa ulikuwa unafanya ngling ngling ngling, kuna hata sauti iliongea katika moyo wake.
And the Holy Spirit will say, don't, it's a sin.
Na wenda Roho Mtakatifu alimwambia tafadhali usifanye hivyo, ni dhambi.
The Bible says, flee fornication.
Biblia inasema kimbieni zinaa, kimbieni tamaa.
Flee youthful lust. He would have just stood up and said, please, can I change my seat?
Na ule jamaa alikuwa na muda, wenda angeinua kidole aseme jamani, mnibadilishie kiti.
Maybe he began to bind.
Wenda angelisema hapa nataka nibadili kiti na kuanza
Because a believer doesn't just fall into sin anyhow like that. He passes through processes of overcoming until he overcomes the Holy Spirit and subdues the Holy Spirit and silence the Holy Spirit, and the Holy Spirit will keep quiet. That's when the believer commits sin.
sababu kiukweli mwaminio haanguki haraka haraka hivi, ili mpaka afike hatua ya kuanguka, maana yake amekataa sana tahadhari ya Roho Mtakatifu ndani yake, anamtahadharisha, anakataa ili afike anguke.
I want to believe the Holy Spirit would have tapped him and said, brother, stand up.
Na naamini tu yule jamaa Roho Mtakatifu atakuwa alimgusa, alimwambia hey, simama, toka kwenye hicho kiti.
And say, no, I will overcome.
Ila mwenyewe akasema nitashinda tu, haina shida.
And I want to be, his body began to react.
Na mwili wake ukaanza kureact.
His body began to react.
Mwili wake ukaanza kureact.
And the devil was intensifying the temptation.
Na shetani alikuwa anaongeza jaribu juu yake.
And eventually he fell.
Na mwishowe akaanguka.
Because he was the target of the devil.
Kwa sababu alikuwa ni lengo la shetani.
The devil has vowed to take him to hell.
Shetani ameweza kumshika na kumpeleka kuzimu.
I want to tell you, whether you know it or you don't know it, know it from me today, Satan has vowed to take you to hell.
Nataka niwaambie ujue au usijue, na basi ulijue leo, shetani ana mchana atakupeleka kuzimu.
Satan has vowed that I vow you must go to hell.
Shetani ameisha hapa atakupeleka kuzimu.
And he has deployed demons to be monitoring you.
Na ameisha tuma hata mapepo yao yanakuongoza.
And those demons are monitoring your weakest points,
Na hayo mapepo yatakuja pale kwenye pointi yako ya udhaifu.
so that they will strike.
Kwa hiyo utakapojenga hiyo.
And the demon of immorality was manipulating.
Kwa hiyo huyu jamaa haya mapepo ya uzinzi yakawa yanaendelea.
I want to believe as he was binding,
Nataka nifahamu kwamba alipokuwa akifanya
the demons of immorality called for reinforcement.
yale mapepo ya uzinzi yaliendelea kuongeza tamaa ndani yake.
Maybe if they were 10, they became 100.
Kwa hiyo kama zilikuwa 10 zikawa 100.
This one, he must go to hell.
Alienda hapa, huyu lazima tumbebe leo.
And eventually he fell to sin.
Na mwisho ule bwana akaanguka katika dhambi.
Our leader told us that Jesus that told him that at that point his grace was available for him to overcome.
Ametuambia hapa kiongozi ya kwamba Yesu alimwambia eti ule bwana kwa wakati ule alikuwa na neema tosha ili ashinde ile dhambi. Yes.
I want to believe he was thinking, let me do it and repent.
Nataka na amini kabisa alikuwa anafanya hivyo vitu na dhambi.
That is the deception of the devil.
Hiyo ndio deception ya mapepo.
I will do it only once and I will repent.
Unasema eti nitafanya mara moja tu alafu nitatubu.
After all, David did it and repented. God accepted him.
Je, alipofanya hivyo na kutubu, yule Mungu alimkubali?
Samson did it and he repented.
Samson alifanya mara moja akatubu.
I will do it this once.
Useme tu nitafanya mara moja.
Just this once.
Mara moja tu.
And he did it.
Na akalifanya.
He never knew that was going to be the last sexual pleasure he will ever enjoy on earth.
Na hakujua kwamba ile ndio itakuwa sexual pleasure yake ya mwisho atapata duniani.
He never knew that that one act was going to take him to hell.
Hakukuwa anajua kwamba kile kitendo kingembeba kuzimu, na hakuishi ili tena atubu.
He never lived to repent. As I'm talking to you now, he's in hell.
Hata ninavyozungumza na nyinyi hapa, yuko kuzimu.
He has been in hell since that day up till today.
Amekuwa kuzimu tangu siku ile hadi leo.
Immorality.
Uzinzi.
Who knows? Maybe the girl later repented. Who knows?
Naye labda ule binti alitubu, hatujui.
Another frightening testimony he shared.
Ingine shuhuda aliyosema,
His friend, who was a genuine believer, a Bible study teacher,
rafiki yake ambaye alikuwa muaminio kabisa, mwalimu kwenye shule la Biblia,
he said that when he joined the church and saw the brother teaching the Bible vibrantly, he became friends with him.
eti alipoingia kanisani na kuona Bwana alipokuwa anafundisha Biblia akawa rafiki yake.
He will follow him for evangelism so that the friend should teach him how to do evangelism.
Kwa hiyo alikuwa anamfuata hata kwenye mikutano ya Injili ili Bwana amfundishe jinsi ya kufanya Injili.
The friend will teach him how to study the Bible.
Anamfundisha jinsi ya kusoma Biblia.
He said the friend, when Bible study before he starts, he comes early and he will be praying. He follows the friend.
Na hata kabla ya kwenda kwenye Injili wanakuja mapema wanaomba, na akamfuata yule rafiki.
The friend was so spiritual.
Na akaona alikuwa ni rafiki yake ambaye alikuwa wa kiroho sana.
One day, a sister in the same church
Siku moja dada katika kanisa hilo hilo
visited him in his room.
akaenda kumtazama katika chumba chake.
Carelessness.
Akakosa kuwa makini.
Immorality.
Uzinzi ukaingia.
Before you know, they went into fornication.
Kabla ujue hayo mambo ya uzinzi.
And it happened again.
Na ikatokea tena.
And he just prayed and thought God has forgiven him.
Na alikuwa tu anaomba akasema Mungu atanisamehe.
And he embarked on the journey and had accident and died.
Na akaenda safari akafanya ajali akafa.
He opened his eyes in hell.
Akafungua macho yake yuko kuzimu.
A fearful thing.
Haya mambo ambayo unapaswa uogope.
He said that he knows the sister, the sister is alive, the sister is singing in the church, in our church in Nigeria up to now. The sister has repented, serving God. But the person he took to hell is in hell.
Na yule dada aliyezini na huyo mtumishi hadi leo yupo na alitubu, anaimba kwaya kanisani kwao Nigeria, lakini yule aliyeanguka yuko kuzimu.
How painful is it if the sister genuinely repents and makes it to heaven?
Sasa ona huzuni jinsi gani ikiwa kweli huyu dada ametubu na aende mbinguni,
That the brother in hell will look at the sister that tempted me in heaven.
na yule ndugu akiwa kuzimu ataona kwamba ni dada yuko mbinguni yule aliyenijaribu.
How painful will it be?
Unaona maumivu yatakuwa jinsi gani?
That prostitute that tempted you and you fell, that prostitute may repent.
Yule kahaba aliyekudanganya na ukaanguka, yawezekana yeye atubu, na wewe huku unakufa na unaenda kuzimu.
But here you are falling and you are falling and gone to hell. Why is it very important to talk about immorality?
Kwa nini ni muhimu sana kuongea kuhusu swala hili la uzinzi?
You know, all sins are sin.
Unajua dhambi zote ni dhambi.
All sins are equal before God.
Dhambi zote ni sawasawa mbele za Mungu.
But the sin of immorality is a sin at another dimension.
Lakini hii ya uzinzi hii ni ya ngazi nyingine.
The Bible emphasizes
Biblia inaongea kulihusu
that he that committed fornication sins against his body.
kwamba yeye atendaye uzinzi anafanya dhambi dhidi ya mwili wake.
Look at how the Bible says in 1 Samuel chapter 21.
Ona kile ambacho Biblia inasema
1 Samuel chapter 21.
katika Samueli wa kwanza 21 na soma mstari wake wa 4.
I read verse 4. 1 Samuel chapter 21 verse 4.
Samueli wa kwanza 21:4.
And the priest answered David and said, there is no common bread under my hand, but there is hallowed bread, if the young men have kept themselves at least from women.
Yeah, First Samuel 21:4.
Yes.
Samueli wa kwanza 21 mstari wake wa 4. Ninasoma, yule kuhani akamjibu Daudi akasema, hapana mikate ya siku zote chini ya mkono wangu, ila mikate mitakatifu, ikiwa wale vijana wamejitenga na wanawake.
Amen. Brothers, keep yourself at least from women.
Ndugu, ujitenge na wanawake.
When it comes to immorality, boys, men and women are all tempted.
Katika swala hili la uzinzi, wanaume au wanawake wote wanajaribiwa,
But you and I know that men are more tempted than women. Men are more correct.
lakini wanaume wanajaribiwa zaidi kuliko wanawake,
Because of how God made us.
kwa sababu ya jinsi Mungu alivyotufanya.
Men are more tempted than women.
Kuhusu uzinzi kuliko wanawake.
Our women do everything not to be a temptation to men.
Na wewe mwanamke, fanya kile uwezalo usije ukawe jaribu kwa wanaume,
Say, no pastor will fall because of me.
sababu hakuna mchungaji atakayeanguka kwa ajili yako.
No brother will go to hell because of me.
Useme hakuna ndugu ataenda kuzimu kwa ajili yako.
That's why you should dress decently.
Ndio maana uvae vizuri.
I like the way you dress.
Napenda mnavyovaa.
That's why you should be careful when you relate with brothers.
Ndio maana unapaswa kuwa makini hata unapoongea na ndugu.
Don't carry your two legs and go and enter a single brother's room and go and sit on the bed.
Usiingie kamwe katika chumba cha ndugu na kwenda kukaa kwenye kitanda chake.
Oh, he's a fiery brother, he's a prayer warrior. I don't think this will be a temptation to him. No, you are making a mistake.
Usije ukasema ni ndugu muombaji sana, anaombaga sana, hata niingie uchi mle siwezi kuwa jaribu kwake, ni muombaji.
When it comes to immoral temptation
Katika hili swala la jaribu za uzinzi
of all forms,
wa kila aina,
it does not respect age.
hizi jaribu haziheshimu hata umri,
It does not respect anointing.
haziheshimu hata upako.
It's a temptation that is so common that some people have come to conclude that all men struggle with immoral temptation. It's not true.
Na hii jaribu ya uzinzi ni nzito na ni ngumu sana kiasi kwamba kuna wanaume ambao wanasemaga eti wanaume wote wanajaribiwaga katika masuala ya wanaangukaga katika uzinzi, lakini sio kweli.
We have men who God has helped and they are overcome.
Tuna wanaume wengi ambao walijaribiwa na wanawake na wakashinda.
But all men must be careful with immoral temptation.
Lakini ni muhimu kwa wanaume wote kuwa makini sana katika jaribu la uzinzi.
The fact that you overcame yesterday is not a guarantee that you overcome tomorrow.
Na ikiwa umeshinda leo, sio garanti kwamba kesho pia utashinda.
There is no age that, oh, at this age, I've won temptation of immorality.
Hakuna umri useme eti kwa umri huu mimi siwezi anguka tena katika masuala ya uzinzi.
I've seen somebody at 60-something years.
Niliona mtu ana miaka 60
I went to minister somewhere.
na akaenda kuhudumu mahali fulani.
After the ministration, he came for counseling.
Baada ya huduma watu wakaja kwa ajili ya counseling.
When he sat before me, he said, my problem is one, women.
Akasimama mzee, mimi shida yangu ni moja tu, wanawake.
He was retired already.
Alikuwa amesharetire.
I looked at him.
Nikamtazama,
I was afraid for myself.
nikasikia oga mwenyewe.
I'm 40-something.
Mimi nina 40
Somebody at 60-something, the problem is women. Then who am I?
na yule wa miaka 60 na bado analia ana tatizo la wanawake. Sasa
I had to fortify myself very well again.
mimi mwenyewe nina miaka 40 na
Something just happened, I think, early this year or thereabout. Somebody very close to me, somebody I know very well.
kuna hata jambo limetokea huko kwetu hivi majuzi, mtu fulani rafiki yangu wa karibu sana,
He's 70-something years old.
yeye ana miaka 70 na
Because of offenses,
kwa sababu ya madhambi haya
he went to carry a prostitute.
yes.
At 70-something, went to carry a prostitute.
Kwa miaka 70 na anaenda anachukua malaya.
Who is up to 70-something years here?
Hapa kuna mtu wa miaka 70 na hapa,
Somebody at 70-something.
yaani mtu ana 70
Tell me, what will he do with that prostitute?
na najiuliza hata yeye na yule malaya wanaishi.
To tell you that the temptation of immorality does not respect age.
Hii ni kuambia ya kwamba jaribu za masuala ya uzinzi haziheshimu umri, haziheshimu hata upako.
It does not respect anointing. Pastors who are so anointed and they don't want to fall to temptation, you don't see them one-on-one in the office, door closed, that they are counseling a sister. You don't see them doing that.
Wachungaji ambao wana upako mwingi sana na ambao waishajua hii siri, huwezi kumuona kamwe katika chumba cha ofisi, mlango umefungwa, yeye na mwanamke eti anampa mashauri. Hapana.
The temptation of immorality can make you lose your mind.
Hizi jaribu za uzinzi inaweza ikakufanya upoteze hata akili.
It can make you lose focus.
Inaweza kukufanya ukose mwelekeo.
It can make you can give up anything.
Unaweza ukashindwa na kila kitu.
They say somebody in the world, people of the world, they say, as a man, never make promise when you have an erection.
Watu wa ulimwengu wanasema mwanaume usitoe ahadi kama uko na hasira au furaha,
You can promise your life.
sababu unaweza ukatoe hata ahadi ya uzima wako.
The lady will say, give me this thing, take. Give me this thing, take. Okay, what will you give me again?
Si
I will give you my salary. Oh, what again? Okay, my car, I will give you.
sorry, I have to explain something, tunashindwa kueleza erection kwa Kiswahili, lakini mmeelewa.
Tusitoe ahadi. Sababu unaweza ukatoa ahadi hata ya gari yako. Unaweza ukatoa hata nipe hiki unampa, nipe hiki unampa.
Bear with my use of language, please. But we are saying something so serious that I believe you understand me.
Nataka niongee yote haya ili mnielewe, na ninaamini mnanielewa.
Look again, it happened in the Bible.
Sababu haya yote yalitokea katika maandiko.
Genesis chapter 38.
Mwanzo 38.
Genesis chapter 38, I read from verse 12.
38 mstari wa 12.
Genesis 38 verse 12.
38:12.
It's supposed to be from verse 12 to 18.
Tutaenda hadi 18.
But because of our time, I will just read briefly and give you the story of what happened.
Ile kwa sababu ya muda nitasoma kifupi na nitawapa hadithi.
Genesis 38 verse 12.
Mwanzo 38:12.
And in the process of time, the daughter of Shua, Judah's wife, died. And Judah was comforted and went up unto his sheep shearers to Timnath, he and his friend Hirah an Adullamite. And it was told Tamar, saying, Behold, thy father-in-law goeth up to Timnath to shear his sheep. And she put her widow's garment off from her, and covered her with a veil, and wrapped herself, and sat in an open place, which is by the way to Timnath. For she saw that Shelah was grown, and she was not given unto him to wife. When Judah saw her, he thought her to be an harlot. How old was Judah at this point? Judah was a grandfather. Judah thought her to be an harlot because of the way she dressed. Sisters dress very well. Don't dress that when I look at you, I'm confused.
Wadada, mvae vizuri, usivae mavazi nikikuona unafanana malaya.
I'm confused whether you are a harlot or you are a sister.
Unavaa hadi nikikutazama naona huyu ni malaya au ni dada.
In Nigeria, I believe we have them in Tanzania too. We have ladies, when they are going to church, the only difference is that they hold a Bible, even though you think they are going to a nightclub.
Nigeria, nafikiri hata hapa Tanzania tunao, labda kuna mabinti anaenda kanisani, yaani anafanana ambaye anaenda kwenye night club.
So, Judas thought he was a harlot
Tofauti tu ni kwamba ana Biblia. Kwa hiyo Yuda akafikiri labda huyu ni malaya.
because she had covered herself. And verse 16, and he turned unto her by the way and said, Go to, I pray thee, let me come in unto thee. For he knew not that she was his daughter-in-law. And she said, What wilt thou give me that thou mayest come in unto me? And he said, I will send thee a kid from the flock. And she said, Wilt thou give me a pledge till thou send me? And look at verse 18. And he said, What pledge shall I give thee? Make promise. You say you are going to send a small sheep to me. You say, okay, make a pledge. You say, okay, what pledge? And look at what she requested.
Alisema utanipa nini? Akasema nitakupa mwana mbuzi katika zizi langu. Akasema sawa, nionyeshe kitu inaonyesha kama ni kweli kama utanipa.
And she said, Thy signets and thy bracelets and thy staff in thy hand. And he gave it her and came in unto her, and she conceived by him. Can you imagine? Let me just tell you what happened here. Judah was going to shear his sheep.
Can I read in Swahili first?
Okay, read verse 18 only because of our time. Read verse 18.
Okay, mimi nitasoma tu moja kwa moja mstari wa 18. Akasema nikupe rehani gani? Akamjibu, pete yako ya muhuri na kamba yake na fimbo yake iliyo mkononi mwako. Basi akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba.
Amen. At this point, Judah, temptation to commit immorality was all over him.
Na kwa wakati huu Yuda, hii jaribu ya kuzini ilikuwa imemzunguka yeye.
I believe the hairs of his body were upright.
Naamini huenda hata nywele za mwili wake zote zilikuwa zimesimama.
I told the people of the world, say, don't make a promise when you have erection.
Niliwaambia walimwengu wanasemaga usitoe ahadi kama uko unakaribia erection.
At this point, Judah, all he wanted, he forgot he was going to shear sheep. He forgot.
Na fikiri Yuda wakati huo alisaulika kabisa kama alikuwa anaendaga kanisani.
Judah forgot he was a grandfather.
Yuda akasaulika hata kama yeye ni babu.
Because the urge for fornication, for adultery was so much, has taken over Judah. Judah did not recognize the face of the daughter-in-law.
Sababu Yuda alikuwa ameshikwa sana na hiyo tamaa, akashindwa hata kutambua uso, kujua kwamba huyu ni mkwe wangu.
And the lady asked, why will you give me? I will send a sheep for you.
Na binti akauliza, utanipa nini? Akasema nitakupatia mbuzi.
It was like, you may go and change your mind. Because when you enjoy this thing, as soon as you finish, you will forget. You change your mind. Give me a pledge.
Binti akasema, labda wewe kwa baada ya kupata raha zako utakuja kusaulika. Naomba unitolee kabisa ahadi, rehani ya kwamba utanipa hivyo ulivyoniahidi.
And instead of Judas to offer the pledge himself, Judas, because he was so moved with the urge for adultery, Judas said, what pledge do you want?
Na Yuda kwa vile jinsi alikuwa amebanwa sana na uzinzi, akauliza binti, unataka rehani gani?
And the woman said, your signet.
Na binti akasema pete yako ya muhuri.
I want you to understand the meaning of signet.
Kuna jambo hapo nataka muelewe kuhusu pete ya muhuri.
You know, when you read during the time of Esther,
Katika nyakati zile za Esther,
when King Ahasuerus made a declaration that they are going to kill all the Jews,
wakati mfalme Asuero alipoweka tamshi ya kwamba ataua Wayahudi wote,
he wrote a letter and stamped it with his signet.
aliandika barua na akapiga muhuri na pete yake ya muhuri.
It was a sign of authority.
Na hiyo ilikuwa ni muhuri wa mamlaka.
And when the decree was reversed,
Na wakati ile amri ilipokosa kuheshimiwa,
another letter was written and sealed with his signet.
barua nyingine iliandikiwa na ikapigwa na muhuri ule ule wa pete ya muhuri.
So it was like something that it shows authority. It's like the official stamp of your office.
Na yani ilikuwa ni kitu kama vile kina bashiri mamlaka, kama vile mamlaka yako ya uongozi.
Or your signature, or your, what do we call this card now? Complimentary card, your signature.
Ilikuwa kama vile saini yako.
As important as that thing is, because of the urge for sex, Judas gave it out.
Na sasa ona umuhimu gani hicho kitu kilikuwa nacho, lakini kwa sababu ya tamaa Yuda alitoa.
The woman thought it's not enough.
Mwanamke hata hapo akasema hii rehani bado.
So you are bracelet.
Akasema bado ongeze nyingine.
Bracelet in our time now, we can compare it to your international passport.
Akampa kamba yake na fimbo yake iliyo mkononi mwake.
Imagine I just came to Tanzania as a foreigner.
Na hiyo ilibashiri kitu kikubwa sana, kama vile passport wakati ule.
Because of the urge for adultery, the prostitute say, give me an international passport, I remove and give.
Hebu wazia kama vile mimi nakuja Tanzania, malaya ananiita, na kwa sababu ya tamaa
How will I go back to Nigeria? At that point, I've lost my senses.
malaya ananiambia no, unipe passport yako kama vile rehani, na mimi nakubali, nampa passport yangu.
It will be after finishing that act, I will remember, oh, my passport, how will I go back?
Sasa
And I've already given it out.
nitarudi vipi Nigeria? Lakini kwa sababu ya tamaa nitakuwa nimepoteza akili. Huenda baada ya kumaliza ndio utajua sasa, oh, nitarudije Nigeria?
Judas' international passport, he gave it out.
Kwa hiyo Yuda international passport yake akampa mkwewe.
It was not enough.
Baada ya hiyo akasema bado
Prostitute want to finish your life.
shida, malaya wanatakaga wamalize maisha yako.
Satan want to finish you and disgrace you.
Shetani anataka akumalize kabisa.
Don't play with sexual sin. Never, ever.
Usicheze na dhambi ya uzinzi kamwe, kamwe, kamwe.
Sexual sin. If you are here, you are a young man, you overcome sexual sin, you are close to heaven.
Ikiwa wewe bado ni kijana na unashinda hii dhambi ya uzinzi, uko karibu ya kuingia mbinguni.
Other sins are a bit easier to overcome. If I'm wrong, correct me.
Na kwa binti wengine ni vigumu sana wao kuishinda hiyo.
I said that was not enough.
Akasema hiyo haitoshi.
The woman requested your staff.
Binti daima ataomba vitu vyake,
You are symbol of authority.
ataomba mamlaka yake.
In Nigeria, when they make coronation for a traditional ruler, they give you a staff of office.
Nigeria wakikutawaza kama mwapi au mfalme, wanakupa vitu vya kiofisi.
And anywhere a traditional ruler is going for an official outing, he holds that staff in his hand.
Na popote ambapo huyo mwabi wa asili anakoenda, anatembea na hivyo vizaa vyake mikononi vya mamlaka.
In the olden days, anywhere you go, you hold a staff in your hand.
Na popote utakapoenda lazima uende na hiyo mikononi mwako.
Why? Because the transportation was majorly by walking. You trek, you walk.
Kwa nini? Kwa sababu transport wakati ule ilikuwa kwa kutembea kwa mguu,
And you walk through bush.
na utatembea kwenye mapori.
He was going to share his animals, so definitely it was a bush.
Kwa hiyo alikuwa anaenda hata kulisha nyama zake, yani kwa hiyo alikuwa mtu wa porini.
As he's going, a snake can come out.
Kwa hiyo ukiwa porini popote pale nyoka anaweza akaja.
He needed that staff to kill the Snake.
Kwa hiyo lazima uwe na fimbo umuue huyo nyoka.
As he's going, a wild animal can come and to attack him.
Kwa hiyo katika kutembea hata mnyama anaweza akaja.
He needed that staff to defend himself.
Unahitaji hiyo fimbo ili kujitetea.
But sexual sin, Judah gave up his means of defense. It's like your AK-47 gun, you gave it out. You are going to war.
Na kwa sababu ya tamaa, Yuda akapana fimbo yake ambayo ndiyo silaha yake. Ni kama vile askari anapana yake AK-47 kwa sababu ya tamaa.
Can you imagine how foolish Judah was?
Unaona jinsi gani uzinzi unafanya mtu kuwa kichaa?
Can you imagine that?
Unaona hiyo?
The devil wants to finish you.
Kwa hiyo shetani anataka kabisa kumalizie.
Each time you are tempted, know that Satan wants to finish you. You are tempted to commit fornication or adultery, Satan wants to finish
Kila wakati unapojaribiwa ili kufanya ngono, uzinzi, yani shetani anataka kumalizie.
you. You, because you are a believer, your own will be loud.
Wewe kwa sababu ni mwaminio uko mbali na hiyo.
Your colleague at the place of work who commits fornication every day has not been pregnant. The day you do it, watch, you miss your menses, you get pregnant.
Ndugu hao macolleagues wako kazini kila siku wanazini, lakini hawabebi ujauzito. Lakini wewe mwaminio, siku ambayo utajaribu na siku hiyo hiyo unabeba mimba.
I know somebody, a church member, our church member,
Najua mmoja mwamini wa kanisa letu
born again, serving God in the choir.
azaliwa mara ya pili, anatumikia Mungu katika kuimba kwaya.
He had this young lady he wanted to marry.
Kaona huyo binti ambaye alitaka muoe.
Be careful with temptation to commit immorality.
Uwe makini sana na hizi jaribu za uzinzi.
And one day the lady cooked food and brought it in his room.
Siku moja binti akafanya chakula akaleta kwenye chumba chake.
And his roommate was not around.
Na
His roommate was not around. The person they lived together.
wenzake ambao wanakaa na wao kwenye chumba kimoja pale hawakuwa pale karibu.
So it was just him and the girl.
Kwa hiyo akabaki tu yeye na ule binti.
The girl, that is bad enough.
Hiyo kwanza ni mbaya mbaya hiyo.
Why not drop the food and go?
Kwa nini wewe binti usiache chakula na urudi?
The girl sat down.
Lakini yule binti akaweka chakula akakaa chini.
Temptation was at 95%.
Jaribu ikapanda mpaka kwenye pasi 99%.
Water boils at 100 degrees, right?
Na si maji yanatokota hadi 100%.
The temperature for fornication was at 95 degrees.
Sasa temperature, yani ile degree ya ile jaribu ilikuwa 99%.
The brother was weak.
Brother yule akasimama vizuri.
I'm telling you the details because I handled the case.
Sitaki niwape details nyingi hapa sababu hii kesi ni nzito.
I asked them how it happened and they described to me exactly how it happened.
Na mwishowe nafikiri mtafikiri nini kilitokea mwishowe.
Before you know, the sister collapsed on the bed.
Kabla tu hajagusa hata dada mwenyewe yule ashaanguka kitandani.
At that point you become very weak.
Unafikiri ikishafikia pointi hiyo hapo nguvu hauna tena.
The brother knew it was a sin.
Yule ndugu ambaye anajua alikuwa mwimbaji
The brother knew that God is a sin.
na alijua kabisa hili kulifanya ni dhambi.
Should I do it? No, don't do it, it's a sin.
Je, nifanye? Hapana, ni dhambi.
The brother was between two opinions.
Kwa hiyo alikuwa katikati ya mawazo mawili.
Should I wait till we get married?
Je, nisubiri mpaka tuoane?
Why not just do it now?
Kwa nini nisifanye sasa hivi?
And at that point, the degree, fornication degree rose to 99 degrees.
Kwa pointi ile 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 degree za ile tamaa zikashuka kama 97%.
The temperature. He tried to remove his trouser.
Akajaribu kuvua nguo,
He tried to lie down on the sister.
akajaribu kulala juu ya dada.
Is it a sister this time?
Je, hapo hapo tu angali dada wa imani hivyo?
No, when we are used to calling you sister, even when you get pregnant outside wedlock, it's difficult for us to change calling you sister. We'll still call you Sister Mary. We are used to it.
Tunakuita dada, hata ukianguka unabeba ujauzito, tutaendelea kukuita tu dada dada katika imani, kwa sababu imeshakuwa zoezi, tumeshazoea kukuita hivyo.
We will still call you Brother James. Sorry if your name is James or Mary. I'm just an example.
Tutaendelea kukuita tu ndugu, ndugu, ndugu James, ndugu James.
So the brother tried to do it.
Ndugu anasema jaribu kufanya hiki kitu.
At this point, the temperature rose to 100 degrees.
Kufikia pale, wow, ikapanda ikakuwa 100%.
Because he was so afraid
So kwa vile alikuwa ameshikwa sana
of the consequences
na madhara yake pia
before God and before man,
mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu,
he could not even do anything, and he just ejaculated on the girl's laps.
huenda asingelifanya hiyo na kumwaga kwenye kile kitanda.
And he quickly realized and just tidy up and tidy up, and the girl stood up too out of fear and cleaned up and ran away.
Huenda angefanya hivyo na kuona amekosea nini na kuvaa na kukimbia na kutoka nje.
The devil wants to finish you.
Shetani anataka kumalizie.
The girl missed her menses. He missed her period.
Yule binti akapoteza henzi.
1 month passed, 2 months passed, 3 months passed.
Mwezi wa kwanza ukapita, wa pili, wa tatu, wa nne.
She never thought it can be pregnancy because the brother did not actually penetrate.
Hakuwaza kabisa kama yule angebeba ujauzito, sababu alijua kabisa huyu ndugu hakuingia vizuri na hajawahi kuwa na ujauzito huyo binti.
And she had never been pregnant before. So they came to me as a doctor,
Kwa hiyo wakaja kwangu mimi kama daktari, kanikuta nyumbani.
met me in the house. The brother brought her, said, the lady I want to marry missed her period. Myself, I never thought of pregnancy. He's a brother, holy brother, singing in the choir. I never thought of that.
Ule binti akaja kwangu akasema, mimi sifikiri kama ule ndugu anaweza nibebesha, ni mtakatifu, ni mwimbaji kwenye kwaya ni.
They brought the sister. I examined the sister. I said, let's meet in the clinic.
Nikamwambia dada, haya tufanye basi vipimo.
She lied down, I examined her.
Je, ungelala chini nikupime?
I never thought of pregnancy.
Na mimi sikuwaza kabisa ujauzito.
So I know medical conditions where a lady can miss her menses for 3 months. I know that.
Najua kuna condition fulani inaweza kufanya mwanamke akose enzi zake hata miezi mitatu.
So I thought it was that condition for our medical colleagues, you have PCOS, polycystic ovarian syndrome. So that was my first differential. I said, no, this is PCOS. Women who, you can miss your menses for 3 months, 5 months, 6 months, and you are not pregnant, and it can happen. So I just thought that was it.
Kwa hiyo mimi nikawaza labda hii ni PC what?
Something, just don't worry. Just a medical condition.
Okay, hiyo PC amesema hapo ni hali fulani ya mwanamke kukosa enzi yake na yeye si mjamzito kwa hata miezi miwili, mitatu, minne. Nikafikiri labda ni hali hiyo imetokea huyo dada.
Thank God I decided to scan.
Kwa hiyo Mungu ashukuriwe sababu niliamua kumpitia kwenye scan.
As I put the scanning probe,
Nilipoweka tu ile skana, ile nani ya skana juu yake,
I saw a baby doing like this.
nikaona baby mle ndani anafanya.
She was 17 weeks pregnant.
Alikuwa ameshakuwa na ujauzito wa wiki 17.
17 weeks.
Wiki 17.
That's 4 months and
Hiyo ni miezi minne na hivi.
4 months and 1 week.
Ni miezi minne na wiki moja.
I wasn't believing myself.
Mwenyewe sikuamini macho yangu.
I was confused.
Nikachanganyikiwa.
I called my nurse.
Nikaita waganga wangu wa kike.
I asked her, tell me what happened? She said, nothing.
Yes.
I said, tell me what happened. She said, nothing.
Nikamuuliza nini kilitokea, akasema hamna chochote.
I said, you are pregnant.
Nikamwambia una ujauzito.
As I was shocked, she was more shocked.
Kama vile na mimi nilisikitika, yeye alisikitika zaidi.
I said, see your baby.
Nikamwambia unaona mtoto wako yuko kwenye screen, yuko anacheza mtoto wako.
She looked at the screen and saw baby. I said, tell me what happened.
Nikamwambia niambie kilichotokea nini.
She has never had sex before.
Akasema nilikuwa sijawahi kufanya uzinzi.
So I called, I said, can I examine you?
Nikamwambia je, naweza kukuchunguza vizuri zaidi?
She said, yes, she has never had sex before.
Akasema ndio, mimi sijawahi kufanya uzinzi.
I called my nurse in.
Na ikaita waganga wangu wa kike.
When Satan wants to disgrace you,
Shetani akitaka kukuondoa kwenye neema,
he will disgrace you well, well.
atakuondoa kwenye neema vizuri vizuri kabisa.
Sinners are doing it and going free.
Watenda dhambi wanazini huko ovyo bila shida.
By the time I examined her with my nurse, her hymen was intact.
Kwa hiyo
She was a virgin.
hawa
Hymen, that's the closure of the vagina for people who have never had sex, was still there closed. She had not had sex before.
nilipompisha kwenye vipimo hymen, sijui nihitaji kwa Kiswahili, ubikira tuseme, si ubikira tena, hymen ni kanyama kingine kama ubikira kako pale, kalikuwa kama vile akajagusiwa, bado kuna fungana, si mnaelewa pale
At that point, the nurse and her were more confused, but me, I was no longer confused.
hapo. Kwa hiyo sasa mimi na waganga na yeye wakawa wanachanganyikiwa, lakini mimi
By the grace of God, I'm a clinical embryologist. So my work is sperms and eggs, because I help pregnant women, barren people to get pregnant.
Kwa neema ya Mungu mimi ni mganga, najua kudili na hayo mambo.
So I said, tell me what happened.
Kwa hiyo nikasisitiza, nikamuuliza niambie nini kilitokea.
She now told me the details.
Na akaniambia sasa mambo.
Temptation.
Jaribu.
The brother did not enter.
Yule ndugu hakuingia ndani.
And the brother was standing outside. He doesn't know we are battling with in my consulting room.
Na
He knocked at the door and the sound go inside the room.
Amen.
Na yule ndugu alikuwa pale nje ya mlango wa hospitali.
At that point, I had a holy anger in me.
Kwa hiyo wakati ule nikapata hasira fulani ya takatifu.
I called the brother.
Nikaita yule ndugu.
She said, she's pregnant.
Nikamwambia huyu dada ni mjamzito na wewe ndio umembebesha.
And you are responsible. He said, I didn't do it.
Akasema hapana, hapana, hiyo hapana.
I did not do it.
Sikufanya hiyo kitu.
Tell me what happened.
Niambie kilichotokea.
He told me the same story.
Akaniambia story hiyo.
I laughed.
Nikacheka.
You would have just done it and enjoyed yourself.
Nilimwambia bora hata ungelifanya usingelimwaga hata nje.
Because you didn't do it, yet you are suffering the consequences.
Sababu wewe hukumwaga hata vizuri ndani, lakini bado alibeba ujauzito.
What the devil can do.
Unaona kitu ambacho shetani anaweza akafanya.
He told me, he was trying to deny. I said, please, I know how sperms work.
Alikuwa tayari akataa, nikamwambia hapana, mimi najua jinsi gani mbegu za wanaume hufanyaga kazi.
It can swim from the laps and enter the girl and make her pregnant.
Yaani vile jinsi ulijaribu kuingia tu na ukatoa kidogo, hata kama zingine ulimwaga nje, ile kidogo iliingia, ndio hii imebebesha mimba.
The devil just wanted to disgrace you.
Kwa hiyo hapa shetani alitaka tu akuaibishe.
Why? Because you are born again.
Kwa nini? Na wewe umezaliwa mara ya pili.
Sinners can do and nothing will happen.
Wenye dhambi wanaweza wakafanya vyao kule na hakuna kitakachotokea.
But Satan will want to do that because you are born again. You are a child of God.
Ila shetani anataka afanye hiyo kwako sababu umezaliwa mara ya pili, wewe ni mwana wa Mungu.
This sister, you close yourself like Holy Mary. I will disgrace you.
Sababu wewe si ni dada mwaminio, unajifunika vizuri, unavaa vizuri. Sasa shetani anataka akuonyeshe aibu.
Tell Satan, Satan, you will not disgrace me in Jesus' name.
Ambia shetani, shetani hautaniaibisha kwa jina la Yesu Kristo.
Say it.
Sema hivyo.
Satan will not disgrace you in Jesus' name.
Shetani hautaniaibisha kwa jina la Yesu.
You must be careful.
Basi uwe makini sana.
Our time is fast spent.
Saa zetu zinaenda.
Other things we are tempted in is money.
Ingine aina ya jaribu ni pesa.
We saw in the Bible Gehazi, we saw Achan, we saw Judas Iscariot.
Tunaona katika Biblia Gehazi, Yuda Iskarioti
We have people that money alone will just make them backslide.
na Eka. Watu sababu hao watu walianguka na pesa.
We have some is fame. Fame, they want to be famous.
Walitaka wawe watu mashuhuri wenye kujulikana.
They want to override the pastor in the church.
Walitaka wawe mashuhuri kuliko hata mchungaji kanisani.
They want to be famous in their community.
Walitaka wawe watu mashuhuri katika jamii.
We have Absalom who wanted to take over from the father as the king of Israel.
Na kama vile sema nataka kwa baba yake kama mfalme wa Israeli.
We have people whose temptation is excessive desire for success.
Jaribu ni nini tena? Ni kuwa na hamu ya kutaka kufanikiwa haraka.
Because they want to pass exams by all means, they go into exam malpractice.
Kwa sababu walitaka wapite mtihani kwa namna yoyote ile na moja kwa moja kufika kwenye matokeo.
Because they want to succeed in business by all means, they go into corruption.
Kwa sababu wanataka wafaulu katika biashara zao kwa namna yoyote ile, wanafikia mpaka kwenye rushwa.
Because they have graduated for many years and no job, and I want to get job by force, by fire, by force, I must get job. They reduce their age. They were born 1975. They say they were born 1995. They reduce 20 years from their age so that they will get a job.
Wana wengine sababu ametafuta kazi sana, amekosa sana, anasema lazima nipate kazi kwa vyovyote vile. Mwisho wake anapunguza hata umri wake. Ana miaka 50, anaandika eti ana miaka 25.
Because they want to go to America, they tell lies in applying for visa.
Kwa sababu anataka aende Umarekani, anaenda kudanganya katika kuomba visa.
As if America is heaven.
Anafikiri kama vile Umarekani ni mbinguni.
We have people whose temptation is entertainment.
Tuna watu wengine ambao jaribu zao ni kupenda anasa za dunia,
Secular music.
nyimbo za kiulimwengu.
They call it secular music, but I think let's call it how it is, worldly music.
Wanaita secular, lakini lugha nzuri ni kwamba ni nyimbo za kiulimwengu.
Before I got born again, I used to love Bob Marley music a lot.
Kama mimi sijazaliwa mara ya pili, nilikuwa napenda sana nyimbo za Bob Marley.
You know Bob Marley?
Mnajua Bob Marley?
You know Lucky Dube?
Mnajua Lucky Dube?
Those were my favorites.
Hao ndo walikuwa wapenzi wangu.
When they start playing, I dance and forget myself.
Wakianza kuimba hapo nilikuwa ninacheza mpaka najisaulika.
When I got born again, I struggled to overcome that music.
Nilipozaliwa mara ya pili, nilipata shida kushinda hizo nyimbo.
I was already born again.
Nilikuwa nimeshazaliwa mara ya pili.
But when I go to a place they are playing Bob Marley, subconsciously I start nodding my head.
Nilikuwa nimeshazaliwa mara ya pili, ila nikipita mahali ambapo nasikia wanapiga mziki wa Bob Marley, mwenyewe kichwa kinaanza fanya fanya hivi.
I had to take drastic measures to overcome that.
Ilinibidi kuchukua azimio ngumu ngumu ili nishinde hicho kitu.
At a point, I had Accepted it. I say, well, it's not a sin. The things they are singing, they are good things. It's not a sin. But something tell me the inspiration is from the devil. The person singing, look at how he looks. He smokes ganja. He looks drunk. Is that the person that will inspire you? I had to overcome that.
Kiasi kwamba nilifika hapo nikaanza kusema, lakini si wanaimba tu vitu vizuri, mimi kuwasikiliza sio kosa, sio dhambi. Lakini sauti fulani ikaniambia ndani, hapana, inspiration yao, uvuvio ni mbaya walioupata.
Some
Ona anavyovaa huyu, anavaa madreadlock nini, huyo ndio mtu atakuinspire? Hapana.
is sports.
Baadhi ya hizo nyimbo zao,
Sport. We have people who will miss church because Man U is playing.
kuna watu wengi ambao wamekosa kwenda kanisani sababu United, what is playing?
Manchester United is playing.
Manchester, yes. Sababu Manchester anacheza mpira.
I find it difficult to see how a heavenly minded Christian wants to be a football fan.
Ninashindwa kuelewa vipi Mkristo ambaye ameokoka kabisa awe fani wa football club, timu ya mpira.
I did not say watching football is a sin,
Sisemi eti ni dhambi,
but when you take it to be an idol so that you can miss church, that one is a problem.
yani, lakini unafika hatua unashindwa hata kwenda kanisani mpaka inakuwa idol. Hiyo ni dhambi.
You are so much a Chelsea fan that you miss Sunday service because Chelsea was playing in the morning.
Umekuwa sana mwanamemba wa Chelsea kiasi unachelewa kanisani Jumapili sababu Chelsea wanacheza.
And because of that, you are going to sport betting.
Na kwa sababu ya hiyo utaenda kufanya michezo ya bahati nasibu.
You have computer games.
Kuna michezo ya kompyuta.
You are so much addicted to it that right in the church, you will remove your phone and you are playing game on your phone in the church.
Kuna wengine hata kanisani anachukua simu yake na anaanza cheza ndani ya kanisa.
We have some their temptation is social acceptance. They want to be accepted.
Wengine jaribu zao ni kutaka kukubaliwa katika jamii.
We have what we call ecumenism. That is where they will say all Christians, let's gather together, we are all one, and we all believe in God, and let's do things. We are so united so that this person that believes in divorce and remarry, this one that believes in this, all we are united. Ecumenism.
Kuna kitu kinaitwa umoja wa makanisa, ecumenism. Yaani kusema kwamba sisi wote tuko sawa sawa, hata huyu anaamini hiki katika divorce, huyu anaamini, sote tuko mtu mmoja, tuko sawa sawa, kitu kama hicho.
If it's unity in holiness, fine. But if the unity will take away holiness, please go your way. Let me stay my way.
Umoja ukikuwa katika utakatifu na kuamini utakatifu sawa, lakini kama ni umoja na watu wasioamini utakatifu, hapana.
We have substance abuse.
What?
Substance abuse.
Wengine kuharibu substance,
Drugs, taking drugs, taking alcohol, taking cigarettes.
yani kunywa, kuchukua dawa za kulevya, pombe, sigara, mambo kama hayo.
I remember before I got born again, I used to take alcohol.
Na kumbuka nilipokuwa sijazaliwa mara ya pili nilikuwa nakunywa pombe.
I struggled to stop taking alcohol.
Nilipata shida kuacha kunywa pombe.
Sometimes I will stop for like 1 week. Before you know, I will take it again.
Nilikuwa ninaweza naacha for one week, lakini baada ya wiki tena tena ninachukua.
Maybe in all the list, we have not listed your own temptation.
Maybe katika list yote hii hatukuweza kutaja kile ambacho wewe ni jaribu lako.
We have what we call peculiar temptation.
Huenda tukutaje ile jaribu yako ambayo uko.
We have what we call peculiar temptation, a temptation peculiar to you, the one peculiar to this person. My own temptation can be women, your own can be drugs.
Na hivyo kila mtu ana aina yake ya jaribu. Yako yawezi isawe ya kwangu. Mimi ya kwangu inaweza ikawe pombe, wewe ya kwako ikawe ni madawa ya kulevya.
Before I got born again, women were not a problem to me.
Kabla sijazaliwa mara ya pili, kwangu wanawake haikuwa shida.
I was so shy that I cannot talk to a woman.
Nilikuwa niko mtu wa aibu sana kiasi nisingeweza kuongea hata na binti.
So that's why I never had a girlfriend.
Hivyo ndivyo nilisukua hata na girlfriend.
The temptation to commit fornication was there, but I'm too shy. I cannot talk to a woman.
Kwa hiyo mimi singeweza kufanya hiyo ya uzinzi sababu nilikuwa mtu wa aibu aibu, sikuwa naweza kuongea na wanawake.
So women were not top in the agenda.
Kwa hiyo ajenda yangu wanawake hawakuwa kwenye juu.
But to some people, women was the main thing.
Lakini kuna watu wengine wanawake au wanaume ndio wako juu.
Mine was stealing.
Mimi ya kwangu yote
I was a big thief. Thief, stealing.
ya kwake yeye ilikuwa ni wizi, kuiba.
I stole to the point my parents did rituals so that I could stop stealing. It could not work.
Niliiba kiasi kwamba baba zangu walienda kunitafutia dawa ili niache kuiba.
Thank God for salvation.
Mungu ashukuriwe kwa wokovu.
I believe I would have died.
Nafikiri pale ningekufa.
Because they would have caught me one day and lynched me, killed me.
Sababu kama ningeshikwa kule kwenye kazi yangu ya wizi, huenda wangeniua, ningekufa.
I was a thief, big time thief.
Sababu ya hiyo ilikuwa shida yangu mimi, nilikuwa mwizi, mwizi kweli.
I come to your house, something will get missing.
Kwa hiyo nikiingia ndani ya nyumba yako lazima kitu moja itapotea.
Peculiar temptation.
Hiyo ilikuwa ni jaribu yangu.
So when you get born again, the devil still pursues you with those things that you enjoyed as a sinner.
Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, mapepo yanaendelea kukufuata na kukujaribu kupitia yale mambo uliyoyapenda ulipokuwa mtenda dhambi.
We have persistent temptation.
Kuna hizo jaribu, is many persistent temptation.
Persistent temptation coming always. It came on Monday, come on Tuesday, it kept coming.
Okay.
Temptation to commit fornication. It was there on Monday, Tuesday it was there.
Okay.
The temptation to commit fornication is just persistent.
Okay. Yaani ni zile jaribu ambazo unazifanya leo tena kesho pale pale tena kesho yake unajaribiwa jaribu ile ile, hivyo jaribu za kudumu, sijui nizite hivyo.
We have planned temptation.
Na kuna jaribu zile za mpangilio.
Our time is fast spent. I have to stop here.
Muda wetu umeenda, nitasimamia hapa.
God gives us time. We are going to talk about how to overcome temptation.
Mungu akitupa muda tutaongea jinsi gani ya kushinda jaribu.
I took time to explain these details so that we should understand the dynamics of the devil, because Satan is after your soul.
Nimechukua muda wote huu wa kueleza haya ili tuelewe jaribu ni nini, sababu shetani anafuatilia nafsi yako.
There is a declaration on you from the pit of hell that you must go to hell.
Ni kuzimu ndiko wamehapa viapo kwamba wewe lazima wakubebe kuzimu,
And never think you have arrived.
na hawawazi, lazima wanataka ufike hapa.
Don't think I have been born again for 30 years now, now I cannot fall. Don't think like that.
Usifikiri eti sababu nimezaliwa mara ya pili ni miaka 30 sasa siwezi anguka. Usiwaze hivyo.
God will give us victory in Jesus' name.
Mungu akupe ushindi katika jina la Yesu Kristo.
God gives us the opportunity, we shall talk about how to overcome temptation tomorrow.
Mungu akitupa muda kuongea jinsi gani ya kushinda jaribu kesho, basi hebu tumwendee Bwana katika maombi.
Let's go to the Lord in prayers. Say, God, deliver me from temptation.
Mwambie Bwana, uniepushe majaribu, nipe neema ya kushinda majaribu.
Give me grace to overcome temptation. Present that particular temptation before God in prayers.
Umuonyeshe Bwana ile jaribu yako ambayo ilikuwa inakusumbua.
I believe as we are listening, them, you know what is peculiar to you.
Najua nilipokuwa nikizitaja pale, unajua ni ipi ambayo ni ya kwako.
Mine was stealing.
Mimi ya kwangu ilikuwa wizi,
What is yours?
wewe ya kwako ni ipi?
I still struggling with sexual temptation.
Kuna wengine hapa wenda ya kwao ni uzinzi.
Why not cry to God in prayer? Say, God, show me mercy.
Lilia Bwana, mwambie Bwana nirehemu.
You still struggle with pornography.
Wengine wenda ni pornography, wengine wenda ni masturbation.
You struggle with masturbation. From January to now, you have tried and tried and tried, but you still fail.
Kuanza Januari mpaka Disemba unajaribu, unajaribu, lakini huwezi.
God can help you.
Lakini Mungu anaweza kukusaidia.
God can help you.
Bwana anaweza kukusaidia.
You still struggle with lies.
Wengine wenda ni kusema uongo.
You are driving a car and the law enforcement agency stop you. Where is your driver's license? You tell a lie. I forgot it at home. While you don't have it, it's a lie.
Unaendesha gari lako, unakutana na traffic police, wanakuuliza driving license yako iko hapo, unasema nimeisahau nyumbani, kumbe huna, ni uongo.
And you cry and repent, oh, I've told lie again, I've told lie again. Tomorrow, another opportunity comes, temptation again comes to tell lie. You still tell lies again.
Na kesho tena opportunity nyingine inafika tena, unadanganya tena.
Ask God to show you mercy.
Aomba Bwana akurehemu.
Going to heaven, I must go to heaven.
Mimi nataka niende mbinguni,
It's a do or die affair.
lazima niende huko.
Don't take going to heaven. Just don't think automatically I will just go to heaven. God will just show me mercy and take me to heaven like that.
Usifikiri kwamba Mungu atakurehemu tu na kirahisi rahisi hivi tu unaenda mbinguni. Hapana.
Heaven is for overcomers.
Mbingu ni kwa washindaji.
Heaven is for those who overcome.
Mbingu ni kwa wale washindaji.
Say, God, give me grace to overcome.
Ambia Bwana, nipe neema ya kushinda.
God, give me grace to overcome.
Bwana, nipe neema ya kuwa mshindaji.
God, give me grace to overcome.
Bwana, nipe neema ya kuwa mshindaji.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Father, here are we before you
Baba, tuko hapa mbele zako kama watoto wako.
as your children. We have not a high priest that is not moved, is not touched with our infirmities.
Hatuna nafasi ya kujificha ambayo haiwezi kaguswe na wewe.
But he was in all ways tempted just as we, yet without sin.
Lakini hata hivyo wewe mwenyewe ulijaribiwa kama sisi, lakini hukutenda dhambi.
Jesus, you were tempted and you overcame.
Yesu, ulijaribiwa na ukashinda.
And if you look down from heaven, as you look down from heaven and see us on earth now, you know that it's worse now than then.
Baba, na ukitutazama kutoka mbinguni unajua Unajua wakati tunaoishi ni mbaya kuliko hata ule wakati wako.
But we come to you in earnest prayer, asking
Basi tunakuja kwako kwa njia hii ya maombi kukuomba
that you give us grace.
kwamba utupe neema yako,
Just one day at a time.
utupe hata angalau siku moja.
That's all we are praying.
Baba, tunakuomba
One day at a time.
siku moja
May we overcome.
tushinde,
May we overcome.
tushinde
One day at a time.
siku moja kwa moja.
Divine Father, we are not thinking of tomorrow, but today, every day we wake up, give us grace to overcome for that day.
Baba, sisi hatuongee kuhusu kesho, leo, kila siku tupe nguvu za kushinda.
Because that day may be our last day on earth.
Huenda ikawa siku yetu ya mwisho duniani.
Give us grace one day at a time.
Tupe neema siku ya leo, tusaidie Bwana siku ya leo
Help us, Lord, one day at a time, until we see you face to face.
hadi tutakapokuona uso kwa uso.
You help Paul the apostle is now with you in heaven.
Tunajua kwamba upo huko pamoja na watakatifu kwa wasubiri walio
You help the apostles, they are now with you in heaven.
una mitume wako na wewe tayari mbinguni,
You have helped saints who follow this way and they are now with you in heaven.
watakatifu waliofuata nyayo hizi na wako na wewe mbinguni.
We believe that you also help us and take us to heaven.
Na sisi Bwana tunataka twende huko tuwe pamoja na wewe.
Thank you, righteous Father.
Asante Bwana mwenye haki,
In Jesus' name we pray.
katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.